Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na baadhi bwana ya maoni ya watu ambayo wameweza kudondosha baada ya Wema Sepetu kusema kwamba yeye pale alipo ndo mwanamke pekee ambaye Diamond Platnumz alihitaji kwenda kumtolea mahali. Hebu tumsikilize hapo Wema.
Kiukweli Diamond, mimi ndo mwanamke pekee aliyetaka kuniletea mahari, aliyetaka kuniletea posa. Tena mimi.
Unasikia hiyo kwamba yeye ndo mwanamke pekee ambaye
Alitaka kuniletea mahali, alitaka kuniletea posa.
Sasa komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba akili za wanawake waliokosa kumove on ndo kama hizi sasa za kina Wema Sepetu. Eti Diamond ndio aliyetaka kuwa mume wake, alafu najiproud kabisa eti alikuwa aende kumtolea mahari. Sasa kwa nini hakumtolea hiyo mahari? Nini ambacho kilimzuia kuipeleka hiyo mahari?
Wanauliza ugomvi tu unatokea, huenda alimvuruga Wema mwenyewe Diamond.
Ya binadamu mengi.
Ya binadamu ni mengi, kwa hiyo huenda alimvuruga Diamond akasema da, kwa mama kunifanyia hivi, basi acha mimi ni move, acha niendelee na harakati zingine za maisha, kwa sababu umeona umenivuruga mama, acha mimi endelea na maisha yako, maana mimi asili bado mchanga, bado sijapata pesa ya kukulizisha mamangu. Huenda ilikuwa hivyo, Diamond akawa ameamua kumove, alafu na yeye hapa naye akabaki na harakati zake zingine za maisha.
On. Wanasema mabati yanaficha siri nyingi sana.
Sana kuta zingekuwa zinaongea, watu ingekuwa ukitembea utasikia wamepigana wameuana, yaani unakuta yani kesi zinatoka mpaka watu wanasema mbona ni hatari sana, lakini all zinaongea ni hatari.
Kwamba zingekuwa zinaongea tu jana.
Jana kampiga kofi, yani mpaka msikilizani zinema unaopita hii inaongea hivi inatoa nini, kama wapangaji ningekuwa ni hatari, kwa sababu unakuta umepanga watu mpo kama 8 hivi, afu wote inaanza asubuhi kuta zinaanza kutoa siri, basi ingekuwa hapo natosha kiukweli.
Huyu hapa anasema kwamba ila yote na yote haya kasababisha Adam na Hawa. Hey, watu wameanza na kulaumu mpaka wazee wetu.
Tuode kule sasa, yani kule wale waanzilishi wa maisha.
Anasema kwamba ila yote na yote aliyesababisha ni Adam na Hawa. Hawa aliambiwa tulie bustanini, lakini yeye akaenda kudanganyika na nyoka. Yaani jamani, natamani Hawa angelikuwa Mchina, maana asingekula tunda bali angemla nyoka mwenyewe.
Wachina si unajua ndo tabia zao.
Anasema kwamba ingekuwa hakuna mambo ya stress za mapenzi kwa sasa hivi, huu upuuzi wote tunaopitia chanzo ni hao wenyewe, akina Hawa na Adam.
Wakina Hawa. Lakini kuna watu wengine ni binadamu.
Kwamba angekuwa Mchina Hawa
Nyoka angekucheki tu wasema msosi hapa tayari. Kwa maana yake nile tunda afu nenda kuona huko hapo.
angesema wewe, mimi nile tunda mimi nakutaka wewe.
Nakutaka wewe, kwa angetembea na nyoka kwanza yote.
Ila ni point eh?
Of course kwa sababu lakini huenda Mchina wa zamani angekuwa naye angekula tunda, kwa sababu hatujui kama hawa kwa ni Mchina au nani, hatujui.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba uwi haki umenifanya nishinde tembea. Huyu alikuwa anaenda wapi? Kama mtu anatembea kwa Instagram.
Jamaa mtakuja mgonge na gari jamani, mnagonga hata na baskeli.
Eti uwi umenifanya nishindwe kutembea. We!
Yani mtu anaingia Insta kwa Juma Lokole, yuko kwa nani? Anapita hapo anatembea jamani.
Sio upigwe na
Unajipiga kwenye limti unaamka hapo unakufa. Alikuwa tu jamani alilogwa, alikuwa anaongea tu na yani mtu alikuwa Insta jamani.
ona jamani yuko Insta.
Punguzeni jamani madada zetu, si ni madada si ni kaka.
Bora unatembea barabarani unaweka earphone masikioni unasikiliza Together hapo.
Upo kwenye of course yeah.
Unakula burudani mdogo mdogo.
So yeah, moja una drive nini, unasikiza stories zinaendaje duniani huku wiki hii kama kawaida.
Unaangalia mbele. Huyu mwingine anasema kwamba nawapenda, anasema kwamba nawapenda hata kama sio wapenzi.
Anampenda Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz hata kama sio wapenzi. Ule tu ushikaji, unajua hata siku ile Juma alikuwa alipoposti ile posti ya ile Wema ameshikilia kile kioo, anaagiza gari na kuja anaanza kuitanua. Ile comment ya Diamond kuja kumuita Basila. Basila si Basila.
Ilikuwa ni Basila eh.
Alikuja watu wakasema nimefurahi sana Diamond kuja comment kwa mambo kinachohusiana na Wema Sepetu. Diamond nimefurahi sana kwa maana watu wanapenda sana. Yaani kuna watu ambao wanapenda Diamond awe na Wema. Kuna watu wanapenda awe na Hamisa, kuna watu wanapenda awe na Tanasha, kuna watu, kila mtu anampiga kwake
Yaani Diamond atachanganyikiwa.
ndo inakuja sasa ile kutukana sa Diamond kwa sababu mwanaume yani uelewekagi wewe, kwa sababu tu kashindwa kuwa na Hamisa, uelewekagi tu mashitimu Wema kwa sababu kashindwa kuwa na Wema. Zari nao anakuja, yani Diamond watamlaumu sana. Inabidi aje afanye maamuzi hata
Huyu mwingine anasema kwamba da, mpunguze kujishaua, ndio maana mnaachwa mkiwa bado ndotoni.
bado hajaamka, mtu ashabeba mabegi yake ameshaondoka.
Huyu mwingine anasema kwamba ila Wema kuna siku Atajichoma na kisu, maana anapenda sana kukichezesha. Unajua Wema anapokuwa anazungumza.
Pale akiwa anaongeaongea pale ana kisu nini. Yupo makini.
Huyu mwingine anasema kwamba shida mama alifeki mimba sijui.
Na ni Wema Sepetu. Alifeki mimba kwa Mondi.
Labda.
Sijajua.
Huyu hapa anasema kwamba sasa ulitaka umchukie. Kuna mwingine anasema kwamba yeah, warudiane bwana, maana Diamond ashapata watoto. Alafu wengi waga wanaongeaga hii point.
Alichokuwa anakitaka kwamba kama alikuwa anakitaka, lakini Wema bado anahitaji kuwa na mtoto. Na Wema anahitaji kuwa na mtoto, afu anaamini kwamba Diamond huenda angekuwa naye, Diamond angepata mtoto kwa sababu alikuwa angegharamika kwa namna yote ile ili aweze kupata mtoto. Na huenda ni kweli Diamond, kwa sababu kama naye alikuwa anahitaji kuwa na mtoto afu na Wema angekuwa na utayari wa kuzaa, Diamond asingeshindwa kumpeleka sehemu yoyote, hata India kule enda kusambazwa.
Unadhania Wema alikuwa ana shida ya kuzaa kwa Diamond? Anasema ndo mwanaume ambaye alikuwa anataka kumzalia sasa.
Alikuwa ameamua.
Alikuwa ameamua kwa sababu anasema kwamba Wema Sepetu anasema kwamba ni katika wanaume ambao walihangaika na Wema kutafuta mtoto ni Diamond.
Okay. Unaona.
Zunguka kuna kule kwa waganga, kwa nani, kuna hospitali.
Kwa maanake na kile kipindi Diamond alikuwa hana pesa nyingi ya kusema hivyo. Lakini asiwe kwa sababu jamaa ana pesa, msio kupekwa, unapekwa India unaenda kusambazwa, unawekewa tumbo jipya. Kawaida kabisa. Kwa Wema angesambazwa akikuwa mfumo mwingine kabisa mpya. Sasa kama namba siku naenda kuweka vyombo, naenda kwa yani wanacheki hivi ni pesa yeye ndio inafanya ubadilishe. Kwa hiyo na yeye huenda sasa hivi huenda angekuwa bado na Mondi, afu na Mondi na hivyo na pesa sasa hivi. Aenda angefanya kitu kikubwa sana kusema mwanangu, mke wangu nataka mimi azae. Angefanya system tu kama anavyosema Mange Kimambi anamshauri Sabla kwamba kuna mwanaume anaanza kukupambania mpaka ukaja ukapata mtoto.
Teknolojia kibao.
Teknolojia sasa hivi yani unakiwa tu mwanangu unaenda kusambaza, unakiwa tumbo jingine kabisa, uzazi mfumo wote unahamisha unatoa mwingine kabisa. Maisha yanaendelea. Sayansi nyingi, teknolojia imekuwa.
Kwa sababu kama sasa hivi kuna zile nani, kuna zile kuna nani, unaenda unaweka ule mtoto ambaye unaenda kumpandikiza.
Unampandikiza nje.
Au sio yeye? Maana yake unaweka chukua mbegu, unachukua mbegu. Maana yake ile sasa na mfumo wa tumbo kabisa ambao unaweza kukuwekea tumboni.
Ya, kabisa, kabisa ndio hivyo. Unachukua yai lako, mayai yako kama ni mazima, inachukua yai lako, unachukua kitaalamu zaidi, alafu unachukua na mbegu za bwana kaka, inachanganywa pale.
Kwamba sisi bwana hatutaki kusikia uchungu.
Nataki sisi ya mambo kwa mtoto anakuwa ni wa maabara tu kule. Paka tu anakuja mnakafuata kadogo kachalika maabara, lakini akaelewi mtu yani kinyeka. Toka tunakuwa tuna hasira tunakuwa yani bado kadogo. Kwa sababu akajua yeye sio kwa binadamu kwa kawaida, yeye mtu amezaliwa kwa makopokopo. Katengenezwa kwa mandoo manini mpaka amekua, alafu mwisho wa siku namleta eti mwanangu bwana kucheki. Kana kucheki.
Unajua Mungu bwana alisema kwamba inatakiwa wote mwanamke atazaa kwa uchungu.
Mwanamke atazaa kwa uchungu. Kwa nini wewe mtoto wako yupo? Na hujazaa kwa uchungu.
Alafu hujazaa kwa uchungu.
Kakikua bado mdogo, kana miezi hata 10 kakauniga fresh kwa sababu wewe kama tengeneza maabara kale, yani daktari ndo kashughulika nako nini maabara kwa ndo mzazi kakalea na yale masufuria yale sio watakuwa kwenye manini yale si ma vacuum si manini hayo ndo mama za tumbo nini watakuja sasa mzazi huyu Diamond akabeba kana kugonga kweli.
Kwa hiyo daktari ndo mzazi.
Babu nachanganyikiwa sasa, mtoto mdogo anapiga hivi, kumbe sio wewe ile kashapigwa sindano ya ukubwa bado kadogo. Kamechoma sindano ya ukubwa yani bado kadogo hapo kana akili za mtu wa miaka 10. Kwa ndo hivyo bana. Sometimes tufuate tu maagizo ya Mungu.
Kweli kabisa.
Tufuate maagizo ya Mungu.
Vitu vyake vina change.
Yeah, hatari sana. Sio watu hii science itakuja tuangamize. Unikuta mtu familia nzima watoto wote ni wa maabara. Sasa wanangu watoto wanakuja sasa wana discuss vitu vikubwa, vitoto vidogo mwaka moja moja vinajua mambo mengi.
So kina Cardi B kina nani wanazaa.
Wale wanazaa. Wakina Nicki Minaj wanazaa.
Unadhania hawataki kwenda kuzaa maabara?
Maba wana pesa zile kwamba bana mimi nataka nipige show mwaka mzima. Sasa mtoto weka huko, weka unaenda kuweka kule mavyungu si manini, mtoto anakwenda kucheki vipi anaendeleaje? Ameanza kuota makucha. Amekuwa samaki huyo. Kwa bana anajikuta mtoto anaanza kuwa bado mtoto mdogo na mbeba kana kuuma yani mpaka ngozi inatoka sababu kale kameshachomwa sindano ya kuangamiza bado kadogo. Kwa anakuwa sio poa yani.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.